Hapo kwenye nani green zetu tunaingilia hapo. Sio iko nyuma. Yes, bado tuko na wewe msikilizaji wa Access FM, lakini pia mtazamaji kupitia YouTube account yetu. Inakuwa poa sana ukiendelea kusubscribe hapo ndani, lakini pia usisahau pia kuacha comment yako. Lakini kwa wewe ambao unatusikiliza sasa hivi kupitia Access FM, ukitaka kujiunga kwenye ujumbe mfupi wa maandishi ambao unaweza ukapata taarifa kuhusiana na kilimo mbalimbali, yani unaweza ukapata taarifa kuhusiana na bei za mbolea, unaweza ukapata taarifa kuhusiana na sehemu gani ama sehemu gani unaweza kulima kilimo cha nyanya ama cha parachichi. So endelea kutuma ujumbe wako kupitia 0739 109 109, utaunganishwa na wakulima wengine Tanzania nzima. Kazi yetu kubwa sisi kama Shamba Hub ni kuhakikisha kwamba tunakupa taarifa ambazo zinaongeza thamani katika zao ambalo unalifanya. Na tunachokifanya sisi tunakutanisha na wataalamu waliobobea katika mazao ya mboga mboga na matunda pamoja na viungo. Muda uliopita nilikuambia kwamba tutaenda kutembea katika vitalu ambavyo vipo katika taasisi ya utafiti wa kilimo TARI, na tayari tuko hapa, tutaenda kuongea na ndugu yetu Frank atuelezee, pengine tuanze kujua kuna aina gani ya vitalu, kama kuna gharama kubwa, au wewe mkulima mwenzangu ambaye sasa hivi unanifuatilia unaweza ukajiongeza hapo ulipo ukatengeneza kitalu nyumba chako and then mambo mengine yakaenda poa zaidi. Bwana Frank, vipi?
Salama kabisa.
Kama kawaida.
Tupo kama kawa.
Sawa, naona kuna vitaru hapa mbele yetu na nyuma yetu. Kwanza tujue kuna aina ngapi ya vitaru, kwa sababu kuna baadhi ya vitaru ambavyo tushakutana navyo tofauti na hivi.
Labda niweke vizuri kitaalamu kwamba tunapozungumza greenhouse tunazungumza pia kuna kitu kingine inaitwa screen house. Ni vitu viwili tofauti.
Kuna screen out and greenhouse.
Ni green na screen.
Okay.
Na utofauti ni kwamba greenhouse ni kitaru nyumba ambao una uwezo wa kuregulate, yani kuweka usawa wa hali ya hewa kwenye mazingira yako, mazingira ya nyumba. Lakini screen na greenhouse pia inafanya kazi ya kutokuruhusu wadudu pamoja na magonjwa kuingia ndani, vimelea ambavyo vinasababisha ugonjwa kuingia ndani ya mazao yako. Hiyo ndo kazi ya greenhouse. Lakini screen house ina uwezo tu wa kufanya wadudu wasiingie na magonjwa yasiingie, lakini haina uwezo wa kufanya upate hali ya hewa ya kipekee ndani ya nyumba.
Okay.
Hiyo ndo tofauti. Lakini yote tunaita kitaru nyumba, ambao ndo lugha ya Kiswahili.
Okay.
Lakini sasa hoja ya msingi hapa, je, mkulima anaweza kawa na kitu kama hiki? Kitu kama hiki tunaweza ukajenga ukawa na kitu kama hiki. Kama hii tunayoiona ya kitaalam kidogo inayotumia vyuma pamoja na haya makaratasi unayoyaona, inaweza kukost mpaka milioni 16.
Moja.
Moja. Tena wa ukubwa wa mita 16 kwa mita 6, mita 10 hivi, unaweza ukapata hiyo kwa hela hiyo. Lakini hii kubwa inaweza kaenda mpaka milioni 20 na. Kwa hiyo inategemeana na kitalu. Lakini wakulima wasiogope, bado tunaweza tukatengeneza kwa kutumia mbao, mambanzi na karatasi za kawaida, tukatengeneza kwa milioni 6, milioni 7 ukapata.
Sasa huku Frank ndo kwenyewe. Huko sasa tunafanyaje kwa ajili ya kumsaidia huyu mwananchi wa kawaida?
Kwa mwananchi wa kawaida tunatumia hizi vitu ambavyo tunapatikana katika mazingira yetu. Kwa hiyo vitu vinavyopatikana katika mazingira yetu ili kupunguza gharama. Kwa hiyo bado tuna uwezo wa kumtengenezea kwa vitu vya kawaida kabisa, atagharamikia tu kununua hizi neti pamoja na hizi karatasi, basi tunamtengenezea. Na gharama yake haiwezi kafika kwenye, kama hii ina cost milioni 16, itakwenda kwenye milioni 6, milioni 5 anaweza kapata.
Kuna Mtanzania wa kawaida anaweza kana anajiuliza, hasa tunavyozungumzia kitalu nyumba ama greenhouse, ni vitu gani vya msingi ndani vinapatikana? Yaani mtu kishaingia huko ndani ni kitu gani yani?
Ndani humo ni shamba. Niseme ni shamba, ni sehemu tu ambayo unaweza ukapanda mazao yako. Ndio kinachopatikana humo ndani. Kwa hiyo inategemea na shamba gani, inategemea na mazao gani unapanda humo ndani, ndio muonekano wa humo ndani itaonekana. Lakini vikubwa ambao tunaviweka ni makontena. Unaweza ukapanda kwenye kontena au unaweza kupanda tu kwenye udongo wa kawaida.
Inategemea na wewe unapanda kwa ajili ya nini na unapanda zao gani.
Tumezoea kwenye shamba unaweza ukapanda nyanya. Tuelezee vizuri. Humu ndani ni sehemu ya kuoteshea mbegu kabla hujapeleka shambani, ama tunaweza tukageuza kwa shamba kabisa na mavuno ukatoka nayo humu ndani ukaenda nayo ukauza?
Yaani utaalamu wa greenhouse ni utaalamu wa kulima nyanya bila kupata matatizo yanayosababishwa na hali ya hewa moja kwa moja. Na kama ukungu tuko tunazungumza humu ndani, ukungu sio shida. Kama tulivyokuwa tunazungumza kuhusu magonjwa mbalimbali, basi inatusaidia kudhibiti wadudu pamoja na magonjwa kuingia humu ndani. Kwa humu ndani ni shamba, lakini pia unaweza ukaoteshea ukapanda nje, lakini ni shamba mojawapo ambao humu ndani ukipanda nyanya humu ndani kama hana F1, kwa kweli unapata faida maradufu zaidi ya kule shamba la nje. Yes.
Sawa. Tuangalie sasa kwa Mtanzania, ninyi mnaweza akihitaji huduma ya kutengenezewa greenhouse ya kawaida kabisa, mnaweza mkatoa huduma kama hiyo, ama mnashauri watu wajitengenezee wenyewe?
Hapana, huduma inapatikana na wapo wataalamu ambao wanaweza kufanya hivyo, na hata hapa kwenye taasisi tunao maengineer ambao wanashughulika na huduma hii.
Okay.
Yes.
Sawa, kwa kumsaidia pia huyu Mtanzania kabla tujamaliza kipindi chetu, namna gani anaweza kuwapata?
Hao wataalamu ni kufika katika kituo chetu cha TARI, mmojawapo tutawaunganisha na hao wataalamu ambao tunao na wengine ambao ni makampuni ambao tunafanya nao kazi. Yes.
Kwa wewe binafsi, pengine namba ya simu kwa mtu ambaye ana tatizo, analima nyanya na anakutana na tatizo la ukungu, fungus na matatizo mengine, anaweza kuwasiliana na wewe. Kama ataweza basi mtajie namba yake ya simu.
Yawezekana hata masuala ya maziwa ikamtatanisha tuliozungumza awali, anaweza kanipata kwa 0752 10 10 23. 0752 10 10 23.
Shukrani sana.
Asante sana.